Mtaalamu, mimi nimekuja nina shida. Mimi mtaalamu, maisha yangu ni magumu sana. Kwa hiyo naomba unisaidie. Yaani kiupande wangu kila kukicha afadhali ya jana. Kwa hiyo nimeona tu nijipe maamuzi magumu. Nimekuja kwako, nataka utajiri.
Sawa, unahitaji utajiri, lakini utayaweza masharti?
Ndiyo nitaweza.
Narudia tena, kweli utaweza masharti?
Nitaweza mganga.
Kuna binti ambaye uligongana naye kikumbo kipindi unaenda dukani. Huyo binti kinachohitajika umuoe, na ukishamuoa ukishafanya naye tendo la ndoa, kunguru kunguru karuka ruka kunguru karuka ruka kunguru. Unatakiwa urudi hapa na tumtoe kafara ili mambo yako yaende sawa. Je, upo tayari kwa hilo?
Ndiyo niko tayari.
Nimekata gogo langu siwezi kulinyanyua, nimekata gogo langu we siwezi kulinyanyua, nimekata gogo langu we siwezi kulinyanyua. Yesa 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 bikidakwa yesa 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 bikidakwa salungile mwa Msoma eya salungile mwa Msoma eya. Sijali, kwa sababu yule mwanamke nyota yake ni kali sana, na endapo ukifanikisha, basi utakuwa na utajiri mkubwa sana. Hilo limekwisha, lakini kafanikishe kwanza hilo swala la kumuoa, kisha urudi hapa. Unaweza ukaenda. Yule yule kapita kule, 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 yule.
Halo baba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mama, unaendeleaje?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyie.
Ah, mimi mzima.
Mwenzio na jambo.
Ajambo, lakini huku hayupo. Kwani huko kwako hayupo?
Ah, hayupo.
Yaani mama, huyu mtoto wako ni kisilani. Yaani ana gubu kama gubu la mawifi. Kwani mama, nyie mtoto wenu mmemfundaje? Yaani anaonekana ni mtu mwenye kisilani, kaacha kupika, kaja huko. Yaani ana kihelehele kama mke wa balozi.
Hayo sio maneno hayo.
Hamjui hata kufunda mama.
Hapana mwanangu, hayo matusi unatutukana sisi wanawake.
Huyu ni msungo.
Haiwezekani hayo matusi unanitukana mimi, kumtukani mkeo. Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Sasa mkikosea msiambiwe.
Jamani, Mungu. Sasa yeye yuko wapi lakini?
Ndo nikuulize wewe, mwanao yuko kwako huko? Huku kwangu hayupo.
Kwangu mimi hayupo, labda atakuwa ameenda kwa shoga yake huyu. Maana na
Mtafute kwenye simu, kama utampata mwambie aje nyumbani haraka iwezekanavyo. Mimi nishachoka na huyu.
jamani, majanga huyo mtoto mimi, alafu na yule rafiki yake amemng'ang'ania, amemshika, ajui kama yeye atampotosha yule. Yaani hata anielewi mimi mwenzenu. Huyu mtoto naongea naye mimi.
Ni mshenzi tu wa tabia mama, asikuumize kichwa.
Haya baba yangu, yasitoke mengi maneno ya hayo ya matusi, ngoja nimtafute kwanza.
Haya mama.
Huyu naye huyu mimi ananitukanisha, ngoja nimtafute. Mama, halo.
Shikamoo mama.
Mbona hivyo maraba? Mbona sauti hivyo?
Hakuna mama, matatizo tu, yaani majanga kama jina la mume wangu.
Nini tena? Mbona yeye mimi amenipigia simu na sasa hivi anakutafuta na nyumbani kwake haupo. Hujapika mwanangu wewe, umekurupuka utafikiri kama mwizi yani. Kwa nini?
Mama, mimi niko kwa Hatuju huku.
Afu wewe na Atuju huyo. Atuju wewe anakupotosha mwanangu, atakusababisha wewe uachike mwanangu wewe. Kwa nini unamwendekeza huyo? Haya, niambie unacholilia nini?
Kama nilivyokuambia mama, ni matatizo tu. Nikaamua bora nije kwa Tuju, labda nitafarijika kuliko kukaa kule.
Sasa sio bora nyumbani kwa mama yako, unakwenda huyo kwa shoga yako. Haya sasa nakwambia nakupa taarifa hizo. Mumeo huko kaja juu. Yaani amewaka na maneno machafu amekaa ameyatoa amenitolea mimi. Kwa hiyo nakuomba hapo usiondoke. Mimi nakuja sasa hivi. Mguu wako mguu wangu mpaka kwa huyo mumeo. Mimi masuala ya matusi kutokana nimechoka jamani. Ka! Mume nimekutafutia mzuri, mtu mzima. Baada ukae ustarehe lakini hakuna mwanangu wewe. Ai, kwa nini lakini?
Vipi mpenzi wangu?
Yaani wewe acha tu.
Na Atuju yupo wapi? Mbona upo mwenyewe hapa nje?
Hatuju katoka katuachia tu funguo.
Ehe. Naambia unajua simu yako unajua imenistua sana mama. Naambia kuna nini tena?
Nimechoka mimi jamani. Nimechoka mpenzi wangu. Huwezi amini mume wangu mtu wa kuninyanyasa kila siku ya Mungu. Hata sijui yari mwisho wake lini yani. Unajua sasa leo shida kitu gani? Ananiambia eti mimi ajui wapi nakolala. Unaweza amini neno kama hilo? Yule ni mtu wa sababu tu, kila siku anipige mimi kama ngoma yake. Sasa niulize mimi nalala wapi na maana usiku anioni?
Hebu subiri kwanza Jasa. Anasema ulali usiku nyumbani, si ndio?
Yeah.
Una uhakika kweli unalala nyumbani usiku?
Hata wewe jamani nao niamini kwa hili?
Ah ah. Mimi sikulaumu, ila mimi nataka nipate uhakika zaidi mpenzi wangu. Ndio maana nakuuliza.
Mimi mwenzako simuelewi. Yaani yule sijui chawi sijui vipi. Kila siku mimi nalala kitandani. Lakini eti kisa tu ya leo sijapika, mara kila siku unalala wapi? Maana jamani mimi sielewi. Mimi simuelewi yule mwanamume kabisa. Yaani sababu kisa si kisa ni hivyo. Yaani hata isharini haya mambo eh?
Mimi nilijua tu Majanga sio mwanaume sahihi kwako.
Yaani wewe unajua mimi wewe sikutaki kabisa wewe. Katika moyo wangu wewe sikutaki. Wewe kwa nini unasababisha mpaka mimi natukanwa? Eh? Mwanangu, mimi natukanwa? Wewe kwa nini? Huyu si ameolewa huyu? Si unajua ana mume huyu? Mumewe majanga. Lakini wewe bado uelewi. Unazidi kumfuata. Aise, mimi sikutaki.
Mama, acha basi niangalie mimi binti yako. Huyo mtu usiompenda wewe na kumtukana kila siku ndio faraja yangu mimi katika moyo wangu. Huyo mwanamume ulionitafutia na kumpenda wewe ndio anaoninyanyasa mimi kila siku, mtoto wako.
Wewe Jamali, yani kinyonga mkubwa wewe. Yaani sikutaki kabisa katika nafsi yangu. Yaani umenitoka mimi wewe. Hata zile ili nampenda kulikoni wewe. Wewe ndio unamchanganya mwanangu wewe.
Mama,
Jaso, mimi ngoja niende.
nakupenda jamani.
Nasemaje? Mimi siyataki haya. Mumeo amenipigia simu mimi na matusi amenitolea. Eh? Mimi natukana kwa sababu ya huyu kinyonga huyu. Yaani huyu mimi simpendi huyu, simtaki yani bora hata Ziraili kulikoni huyu.
Mama, una shida gani mama? Mbona hujai kunisikiliza hata siku moja nachotaka kitu gani? Au mpendi jamani kisa namba, si ndio? Haya sasa umenitafutia mwanamume mkubwa huyo mwenye hekima yake. Angalia anavyoninyanyasa. Ananipiga bila kosa lolote. Nanyanyasika mamangu.
Nasemaje? Hapa sasa hivi kwa mumeo.
Hujui mamangu, hujui. Mama, hujui mama. Mimi simtaki tena yule mwanamume, siwezi kurudi kwake mama.
Basi nyumbani. Ah, tuondoke nyumbani. Yaani mimi siipendi hiyo tabia ya huyu mwanaume kupita anakuchanganya akili yako. Alafu na huyu shoga yako unayemfanya shoga wewe, haya nyumbani.
Mama! Kwa mtu kuteseka kila siku tu.
Hebu inuka, inuka, inuka.
Jamali. Nini ndugu yangu, eh? Nimeweza kupayuka toka kule ndugu yangu nakuta wewe. Shida nini?
Ndugu yangu, hebu kwanza naomba uniache. Hapa nilipo kichwa changu chote tayari kishapata moto. Naomba kwanza uniache, sawa?
Hebu sikia kwanza basi. Umeona? Mimi najua unachopitia. Naelewa kila kitu ndugu yangu. Lakini nakuomba kitu kimoja. Yule mwanamke ameshaolewa tayari. Na yuko na mmewe sasa hivi. Kwake ndio mtu sahihi.
Tena kuhusu hilo swala la kuolewa ndio sitaki kulisikia hata kidogo kwenye masikio yangu. Umesikia Zinja? Zinja. Zinja, mimi Jasmine nampenda. Jasmine huwezi kujua mimi na yeye tulitoka wapi. Jasmine mimi nampenda toka kitambo, lakini nashangaa leo kaja kuolewa na ule mzee. Mimi ndio ile jambo linalokuja kuniuma Zinja. Wewe huwezi kujua mimi naumia kiasi gani.
Sikia kwanza nikwambie. Alikuwa mpenzi wako kama ulivyosema toka kitambo. Na hiyo tabaki tu ni kitambo. Usiforce kitu baadaye ukaja kujutia ndugu yangu. Mimi ni rafiki yako, naomba unisikilize.
Bado mimi naendelea kupambana mpaka nimpate tena Jasmine. Sikati tamaa. Sasa nataka nijue kitu kimoja Zinja. Nataka nijue kitu kimoja. Upo upande wangu au upo upande wa ule mzee?
Sikiliza basi.
Ah ah, hujanijibu. Upo upande wangu au upo upande wa ule mzee?
Mimi niko upande wako. Na wewe naomba nikuulize kitu. Mimi si rafiki yako. Na unanisikiliza. Naomba tuongozane. Tukakae sehemu tuongee.
Sawa.
Kilo safi. Haina noma.
Mtaalamu, mimi nimefika kwako. Mimi nina Na shida yangu kubwa ni kuhusu mke wangu. Mimi na mke wangu mchana tunapanga vizuri kabisa, lakini ikifika usiku sipati kumbato lolote. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yangu kubwa iliyonileta hapa kwako. Naomba unisaidie mimi nipate kumbato tu kwa mke wangu.
Wacha kulukutanta mantete, ukiwa una maana huyu mwanamke, si ndio?
Hapana, huyu mimi ni mchepuko wangu tu au mpenzi wa nje.
Eti mama, anachokisema huyu bwana ni cha kweli?
Ndiyo, ni kweli, mimi huyu ni mchumba wangu na tuna malengo mengi sana.
Una muda naye gani katika mahusiano yako?
Ni kipindi kirefu sana.
Sasa baba, labda nikwambie kitu kimoja. Nimeangalia, nimeona kuna kiza mbele yake kwa hicho ambacho ulichokisema.
Kiza gani hicho tena?
Nina maana ya kwamba umeongea nusu, hujamaliza maneno yote.
Huo ndo kweli wangu mtaalamu.
Na labda nikwambie jambo moja, wewe ulikwenda kwa mganga wa kienyeji, na lengo la kwenda kwa huyo mganga wa kienyeji, nia na madhumuni yako ni kupata utajiri, na utajiri huo ni utajiri wa masharti, na sharti ulilolipewa uoe mwanamke, na huyo mwanamke utakayemuoa, ili kunawilisha utajiri wako, ni lazima uingiliane naye, kwa maana ufanye naye tendo la ndoa. Kweli si kweli?
Ni kweli mtaalamu unachokisema uko sahihi.
Nisikilize nikwambie, unapotaka kufanikiwa, sawa, ni lazima unyooshe maneno na sio kupindapinda. Umeelewa mama? Mwambie huyu sasa, kwa kuwa umeshindwa kuniambia ukweli, mimi siwezi nikakutibia. Kwa hiyo katafute mtaalamu mwingine aweze kukusaidia, lakini sio mimi Kibwana mwenye mkuu.
Hapana mtaalamu, wewe nisaidie, mimi niko tayari kutoa kiasi chochote unachokihitaji cha pesa.
Mama, unapokala na mwenzako na kupanga majambo yenu, muwe mnanyoosha maneno, sawa?
Sawa,
Nitamsaidia kwa sababu yako. Umenielewa vizuri?
nimekuelewa.
Oyo, kamata hii dawa. Hiyo dawa niliyokupatia, sawa, ndio suluhisho la hayo matatizo. Unatakiwa ukaiweke sehemu anayopendelea sana kukaa huyo mke wako. Hakikisha asione hicho unachokifanya.
Sawa.
Naamini baada ya wiki moja tayari kila kitu ama majibu utakuwa umeshayapata.
Sawa.
Kuna lingine lolote?
Hapana.
Hakuna. Mama, na wewe una lolote lingine? Wacha.